Mimi naunga mkono Azimio kwa sababu lengo moja la Azimio ni kuona ya kwamba counties zinapata pesa ya kutosha. Ile 15% inatoka hapo inaenda 35%, itakuwa double. Vile tunapata bilioni 9 itakuwa bilioni 18, na hiyo italeta maendeleo mengi. Mkipata gavana ule atakuwa anapanga mpango yake vizuri, mtapata maendeleo iko mingi kabisa katika kaunti yetu. Na nina hakika kuanzia August 9 Raila Amolo ndiye atakuwa president. Hata kama ingekuwa mpango ingine, mimi ndio ningekuwa deputy president, lakini kwa sababu hii ya formula wanasema, oh, nyinyi mnatoka Western Region mpaka deputy atoke mahali pengine kule Central. Sasa inaniweka kando kidogo, lakini hainiweki mbali. Hata jikoni nitakuwa naingia, eh? Hata saa hii jikoni nafanya nini? Sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya, saa ngine sisi hulenga vibaya, ndio kwa sababu kwa hizi serikali zote tangu tupate multi-party mwaka 97 Waluhya wajakuwa karibu na power, wajakuwa karibu kwa sababu wakati wote tunalenga vibaya. Na nyinyi wenyewe mumeona wale vijana wetu vile wamelenga, wamelenga tumbo, na hiyo tumbo haiwezi saidia wewe, itasaidia hao peke yao. Ndio kwa sababu mimi nililenga Azimio, na nina hakika mkiwa hapa muandike chini, Azimio ikipata uongozi wa nchi hii, mimi Oparanya nitakuwa mtu mkubwa kabisa. Hiyo ndio ukweli wa mambo, si ndio? Kwa sababu sasa hii niko kwa jikoni ya kupanga vitu nini nini, na mnajua nikiwa mtu mkubwa pia nyinyi mko watu wakuu, kwa sababu mimi natoka hapa Kakamega. Haja yangu ni kuona ya kwamba Kakamega imepata haki yake.